Tuna gari mpya kabisa kutoka UK imepitia Dubai.
Naomba sheria ya Rolls Royce wakati unanunua kuna masharti yake na kuna jinsi unaponunua kuna utaratibu wake ambao upo wanapokea.
Okay.
Sasa naomba yeye awaonyeshe huo utaratibu na aonyeshe alinunua wapi.
Okay. Okay.
Kama yeye alikuwa nje na alienda kununua, kwa nini asionyeshe alivyokuwa ananunua? Kwani Davido yeye alikupostia gari?
Aliposti akiwa nje,
Davido alikupostia gari ama alikuonyesha wakati anainunua?
alituonyesha wakati ananunua.
Kwa nini yeye asionyeshe wakati ananunua? Na kwa nini gari ilipofika hapa, hata kama kontena limetua bandarini, bandarini unaruhusiwa kwenda pale na kupiga picha? Na kwa nini wanaongea si watu wa bandarini? Kwa nini wanaongea watu ambao ni wabebaji tu wale? Tena ni hao hao, yaani mtu anabeba aenda kushusha gari Uswahilini, hata akifika tu inaonyesha tu inaposhusha. Alafu Rolls Royce mpya 0 kilomita mzee, ukiwasha inataja jina, inaweza ikakwambia welcome H baba. Sasa mbona ile hatujasikia chochote? Alafu kingine, huwezi kuweka mbao kwenye ile container, uweke mbao zizuie Rolls Royce isirudi nyuma. Imetoka Ulaya hiyo, weka kimbao nyuma.
Lakini H Baba.
Twende kwenye uhalisia. Mnajua nyinyi mnahisi kama sisi tunamchukia. Sisi hatumchukii, tunapenda maendeleo yake, ila tunapenda kuongea ukweli, alafu ukweli ndio unaowauma watu wengi.
Okay.
Na siku zote, siku zote msema ukweli huwa anachukiwa. Kwa nini tudanganyane hivi vitu? Kwani kununua ni nini? Sikanunua si ni faida yake yeye na maisha yake, lakini unapoongea kitu ambacho kiko tofauti, sisi pia tunajua kuhusu magari, sio kwamba hatujui kuhusu magari.
Okay.
Kwani tatizo liko wapi? Kwani yeye hata akinunua feki, sisi inatuhusu nini? Si amenunua gari, si ni gari, lakini katamka mwenyewe bana, nimenunua gari hii ni Rolls Royce 2021 ni mpya 0 kilomita.
Yeah.
Niambie karatasi gani aliyochana ndani ya hiyo gari?
Na mimi nilikuwa nataka kuuliza hilo swali pia.
Awaonyeshe mkataba alionunulia kule, awaonyeshe hapo wakati ananunua, awaonyeshe 0 kilomita, mchezo 0 kilomita.
Lakini H Baba, kinachosemekana ni kwamba hizi gari ni za mwaka 2021.
Msifanye mchezo.
Kwa hiyo ni mpya yani, hata kama tuseme amechukua kwa mtu basi itakuwa bado ina upya wake.
Mimi kauli yangu hujasikia nimesema kachukua kwa mtu. Unaponihoji unisikilize vizuri na uwe unaelewa unayemhoji ni nani.
Okay.
Mimi niko makini na ninachokizungumza. Nimesema hivi,
Naam.
2021 hawezi kununua.
Okay.
Davido alivyonunua uliiona unapoonyeshwa kila kitu na utaratibu wote unaujua. Na mnapomjua ndugu yenu wanavyopenda mashauzi kama hayo, angewaonyesha mpaka anapolipa hela, angewaonyesha mpaka hiyo sehemu ambayo, yani sehemu husika ya Rolls Royce anaponunua angewaonyesha. Anapenda sifa, mbona aonyeshe? Ndio kila siku tunaonyeshwa gari inaposhuka tu hapo.
Okay.
Kwa hiyo mwe mnajifunza, kuna mtu anaishi kwa sababu ya sifa kuridhisha watu. Kama kutoa wimbo mpya, toa wimbo mpya. Swala la magari, mashabiki hawataki gari, mashabiki wanataka wimbo mzuri, wimbo mpya. Magari wameshachoka, sababu wameona kama vile umekasirika, mwisho wake utumia hata nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwamba wewe una hela. Ukiwa na hela uaminishi watu kwa nguvu kubwa. Kama gari watu wataiona tu, si utaendesha?
Okay.
Basi kama ni original basi ingie awashe kile kidude, kile kinembo cha Rolls Royce kiingie ndani na kirudi juu. Mbona kimeng'ang'ania basi?
Ametuonyesha kinaingia ndani na kurudi juu.
Amekionyesha kinaingia ndani
Na kurudi juu.
kinarudi juu.
Yeah.
Baada ya kutuonyesha kinaenda ndani na kinarudi juu, unarudi sasa.
Okay.
Hiyo unaijua vizuri hiyo gari?
Hapana.
Unaijua vizuri?
Hapana.
Haya, kama huijui vizuri, nataka nikueleweshe kitu kimoja.
Sawa hichi.
Unapoagiza gari kuna utaratibu wake,
Ndio.
na unapoenda kwenye kampuni ama unanunua gari ya Rolls Royce kule kabisa kwenyewe kuna utaratibu wake, mzee baba.
Ndio.
Kwa hiyo unajua sasa hivi kinachoendelea ni kwamba hata watu au matajiri baadhi wanataka kutumia nguvu kubwa, ampe yule nguvu ili atuaminishe sisi kwamba yeye yuko vizuri, lakini nguvu kubwa wasitumie sana, kwa sababu sisi wengine tunaishi bila mikopo, hatudaiwi sehemu yoyote, wala hatuna madeni.
Okay.
Kwa hiyo tunaishi kwa amani. Kwa hiyo usitaki kushindana na watu wa Instagram kuwaaminisha, hilo ndio kosa. Usiwaaminishe watu wa Instagram ama kushindana nao. Watu wa Instagram bana, kila mtu na kichwa chake mle ndani.
Okay.
Maisha halisi watu watajua, ukiwa na hela watu watajua. Mimi hata kama akijenga nyumba akahamia mwezi ujao bado ni kosa. Hakutakiwa mpaka sasa hivi bado hana nyumba ya kuishi. Hakutakiwa, sio sisi baada ya kuongea ndo yeye aanze kujenga. Usijenge kwa sababu sisi ndio tumeongea. Jenga ni wajibu wako wewe, kwa sababu wewe unasema ni msanii mkubwa, una mafanikio makubwa. Kaa kwenye nyumba yako, naye anakuzuia.
Okay. Okay. Okay.
Sasa nyumba, mwenye hela kweli anajenga nyumba mwaka mzima? Tuongee mimi na wewe sasa. Mwenye hela anajenga nyumba mwaka mzima?
Unategemea anatengeneza nyumba ya aina gani?
Mwenye hela unajenga mwaka mzima nyumba, au na wewe unaoja kujenga?
Nimeshamaliza mimi.
Unaijua hela wewe? Wewe unaijua hela wewe? Wewe unaweza kupita mtaa siku labda tuseme wiki ya pili ukirudi unaweza kukutana na nyumba.
Yeah.
Mwenye hela mafundi anakesha mpaka usiku, taa zinawashwa. Unalijua hilo wewe?
Hilo nalifahamu H.
Sasa kwa nini tunadanganyana vitu vya kitoto kitoto? Sisi hatukatai kwamba ana hela ya kula au hela hana. Hela yeye anayo, lakini sio hela kushindana na watu, wala sio hela ya kutaka kutuaminisha kwamba yeye ana hela. Hela sio mpaka kutuaminisha.
Okay. Lakini H Baba, H Baba, nimepita kwenye ukurasa wako wa Instagram ukawa umeposti gari ambayo ni scraper kabisa, na ni kama ulikuwa unamaanisha kwamba ni gari ambayo huenda imefanyiwa repair ndo akaichukua Diamond Platnumz.
Kuwa makini. Kuwa makini. Jamani, ngoja niwaambie kitu kimoja. Rolls Royce inatokea Manzese.
Hiyo imetokea UK.
Tanzania tuna kiwanda cha Rolls Royce. Ndio nikuulize wewe, Tanzania tuna kiwanda hicho?
Hatuna kiwanda cha magari.
Haya, naomba waonyeshe wakati ipo bandarini. Mwende mkahoji watu wa bandarini, hiyo gari imeingia lini?
Wanasema
Alafu waseme imetoka nchi gani? Kwa nini kuna vitu mnavikwepa? Sio kazi yenu.
H Baba,
Gari simepita bandari ya Tanzania, si mwende bandarini?
H Baba wanasema imefika bandarini na imekaa siku mbili, imetokea UK ikapitia Dubai ndio ikafika hapa Tanzania.
Uliyemhoji wewe ni nani? Anaitwa nani?
Ni vyombo vya, ni kupitia wale ambao waliileta hiyo gari, wale ambao
Wale sio wa bandarini. Wewe ndio unahangaika nini na wewe? Unafanya kazi wa bandarini? Nikuulize wewe, wale waliojua pale ni wafanyakazi wa bandarini? Yaani dereva ndio mfanyakazi wa bandarini?
Sasa wale si ndio wana mchongo mzima H.
Nenda kwa watu ambao ni clearing and forwarding, ambao wanadili na hizo issue za magari kusafirisha na kufanya michongo yote, watakupa majibu.
Okay.
Alafu wakwambie imetoka wapi. Alafu cha pili, sio ya mwaka 2021. Haya, niambie nailoni gani ambalo wewe ulihusisha pale kwenda kulichana?
Hapana, hatujaona nailoni.
Mwandishi wa habari yupi ambaye kama sio wa kwake yeye ndiye aliwaalika pale? Nyie mlialikwa?
Hapana.
Mbona kuna vitu vingine mnaalikwa? Kwa hiyo nyinyi hamthaminiwi kama wanahabari kwenye habari. Kama kutaka iwe habari, kwa nini kaifanya kuwa habari?
Okay.
Kwa nini asingewaalika? Na kuna vitu mngevigundua na mngemuuliza, ndio maana anaficha ficha. We tairi kipara, mzee mwenzangu, tairi kipara, gari mpya 0 kilomita, tairi kipara.
Ah.
Tuongeze ukweli, 0 kilomita, tairi kipara.
H.
Kuweni makini bana hivi. Mimi naombeni awaheshimu wanahabari, au aalike mwende pale mtoe habari tu. Sikanunua gari ni jambo la heri, ila awape mwaliko mwende na nyie mpate habari. Kwa nini habari huwa anazificha? Alafu baadaye anataka nyinyi ndio muhangaike na zile habari. Kwa hiyo akiwa na issue zake zingine anawaalika kuhusu nini? Kwa hiyo nyinyi ndio mnajipendekezaga kwake.
Lakini tunaweza tukafunga H Baba kwa sababu jamaa alikuwa amesema hiyo ndo gari ya ndoto yake na kainunua sasa.
Sio hiyo sasa. Hiyo gari fake. Hiyo ni fake.
Kwa hiyo sio Rolls Royce.
Hiyo gari fake. Original ya 2021 hawezi kununua.
Ah.
Na kama mnabisha, angalia Davido alivyokuwa ananunua, alikuonyesha kabisa. Na tena kwa kuonyesha kabeba dola kafika pale kwa ule kakuonyesha, yani A to Z. Tena hiyo sio yeye anatumia Davido, ni zawadi ya mwanaye alinunua.
Okay.
Tuko sawa mimi na wewe?
Tuko sawa H Baba, nimepata update ya kutosha.
Sasa kama tuko sawa, ile ni zawadi ya mwanaye na alituonyesha. Kwa nini hii mnaonyesha gari likiwa linashuka nyumbani? Haya, bandarini atuonyeshe clip za bandarini wakati gari linaingia. Kwani nani alimzuia kule ndani asirekodi? Nani kamzuia? Wakati analinunua kule analipia, kwa nini atuonyeshe kwamba ndio hii sasa nimechagua? Mbona tuonyeshi kule wakati analipia? Mbona tuonyeshi gari ikiwa bandarini?
Na wakati bandarini ukilipia gari ni wewe unapopata gari lako ni halali, ukishajua kontena lako ila unaruhusiwa hata kurekodi na ukaangalia kwenye kontena kuna nini ndani. Kwenye kontena gari toke Ulaya nyuma wanakuwekea kimbao, mbao cha kuzuia gari kwamba isirudi nyuma.
Unaruhusu
Ulaya. Ulaya ipi hiyo?
UK.
Ulaya ya Mwanza, Mwembe Sangala garage.
H Baba,
Ulaya ipi wanakuwekea kimbao nyuma? Na ndio maana pale short ilihamishwa. Ulaya gani wanakuwesha kuna kimbao wameweka nyuma, kimbao cha kuzuia gari isirudi nyuma. Ulaya ipi? Tuongee uhalisia sasa. Ulaya ipi wanakuwekea kimbao nyuma? Yeye hata kama amenunua sawa, lakini asipende kudanganya watu. Kama gari kanunua hapa Tanzania tutajua tu. Kama ni sehemu kwa mtu tutajua tu, aweke plate number hapo tutajua.
ndio.
Na ndio maana hata zile gari zingine kwenye clip yake katoa plate number ili watu wasizione zile namba za ile gari. Anaweka private number ili watu wasijue gari zilikuwa za nani.
Okay.
Kwa nini asiweke namba halali za zile gari ili watu tujue ni gari ya nani, ili tuwapigie simu wahusika? Kwa sababu unaweza ukapewa gari kwenda kupigia picha, unaweza ukapewa gari kwenda kuweka ndani kwako ili uonekane wewe una magari mengi. Unaweza kwenda kutisha watu kwa magari ya watu, sababu unafungua plate number tu unawatisha watu hata miezi miwili mitatu. Gari ngapi hapa zinakodisha? Unaweza ukakodi gari hata mwezi mzima ukasumbulia watu mjini. Sisi tunataka tuonyeshe uhalali wa hivyo vitu. Kwani tatizo ni nini? Gari si la kwako, weka plate number yake tuone. Kama hujakuta hiyo plate number labda ni gari la fulani. Ndio maana namba zote zimefunguliwa. Anaogopa nini? Gari si yake. Mbona hajiamini?
Kwa hiyo H Baba, ambacho unakipinga wewe ni kuambiwa kwamba gari ni mpya 0 kilomita.
Alafu asinunue gari eti kwa kumkomesha H Baba. Anunue gari kwa maisha yake yeye binafsi ya kumsaidia yeye na mashabiki zake. Kwa sababu mpaka jana inafikia hatua sasa inabidi aongee kauli ambazo sio nzuri. Eti kwamba yani kama vile eti mtu atakukatisha tamaa kama hivi na hivi na hivi. Wewe huwezi kukubalika na watu wote ndugu, na usimlazimishe kila mtu akukubali wewe. Wewe umekuwa nani?
Okay.
Shabiki wa kweli halazimishwi. Kama mtu akukubali akukubali tu, na kama uona dili na uongo, wengine sio tupendi uongo. Kwa mfano sio sukuma na uongo atudili nao.
Okay.
Mimi hapa nimefulia, sina hata mia. Yaani nimefulia hata mia sina, wala sio mshindani wake, na hali yangu ni mbaya, hata vitu sina, na itafuta kwa tochi. Lakini mtu muongo ama kuna uongo wote lazima tudili nao kwamba ukinunua sitakupongeza kwa sababu ni hongera kwa kile ulichokifanya. Lakini kuna vitu vingine jamani, sio tunaenda tu usawa bini haki, sio kwa sababu ni fulani basi anaonewaga yeye, anaonewaga yeye. Jaribuni mwambie awe ananyooka. Huwezi kuweka vile vimbao pale nyuma alafu gari imetoka Ulaya.
Okay.
Kwani ni kosa? Mimi sishindani naye kwa sababu mimi sio mshindani wake kwanza. Mimi nimefeli, hata mia sina, nimefulia.
Ndio.
Lakini mimi ni mwanamuziki, ni kioo cha jamii, naelimisha jamii. Kama kuna kasoro zozote tunazungumza, kama ziko sawa tunazungumza.
Ndio.
Kwanza tatizo ni nini? Mbona hata ule tu mtu wake wa nani wa Saudi na sasa naye anakodishaga magari, anafunga plate number nini za majina yake hapa, akimaliza bana tusumbua kwenye mitandao, anatusumbua, hatutaki hayo maisha. Na sisi tukitaka kuonyesha magari hivyo tunaweza. Mwanza kuna matajiri wangapi wana magari tena kifahari zaidi kabisa, lakini hatuwezi, hatuishi hivyo, sababu unaweza ukatokea tatizo hapa, ndugu akaanza kwenda kung'ang'ania gari la watu, kumbe gari sio la kwako.
Okay. Ndio. Ukapata tabu.
Ya nini ndugu? Ridhika na ulichonacho, alafu usishindane na watu wa Instagram eti kwamba nataka mimi niwaaminishe watu mimi na hela. Hela haziaminishwi, hela zinaonekana ndugu yangu, hela huwa haziaminishwi. Ukiwa na hela watu watajua una hela, ukiwa huna watu watajua huna. Mimi sina, mbona nipo naishi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona nipo naishi, mbona sikati tamaa, mbona nipo sina hata mia, nimefulia, niko hoi na hali mbaya.
H Baba, tunamaliza vipi sasa huu mchongo?
Atajijua yeye mwenyewe na mashabiki wake ambaye yeye katoa hivyo kuaminisha mashabiki wake ambao yeye ndo mashabiki zake, lakini mashabiki wao wanataka mziki. Kwani wewe nikuulize, kuna shabiki anataka gari?
Hapana.
Kuna shabiki anataka nyumba yako?
Hapana.
Mashabiki wanataka wimbo mzuri,
Nzuri.
atoe kazi, atoe kazi.
Okay.
Kazi jumlisha magari yake atakutana na Harmonize. Kazi jumlisha gari yake atakutana na yeo. Kazi jumlisha magari yake atakutana ndio shughuli ya huu mwaka. Kuna nini kingine?
Kingine bwana H Baba, na nimeona show ya Harmonize anaenda Marekani.
Sio show ya Harmonize anaenda Marekani, sema hivi anaenda tua kubwa ambayo haijawahi kutokea. Ziara ya Marekani haijawahi kutokea, kwa sababu ndugu yake anaenda kupiga picha, yeye anaenda kufanya show. Nani msanii mkubwa?
Anaenda kufanya show.
Uhalisia, msanii wako aenda kupiga picha, dogo aenda kufanya show na tour ya Europe, tour ya US, yuko wapi wapi huko, yani huko America yote. Haya, nani mkubwa hapa mzee baba?
Jibu linabaki kwa mashabiki. Lakini Hechi.
Sio jibu kwa mashabiki, jibu hata wewe unalo. Usijiogope na ukaogopeshwa, usitishwe na ukatishika. Nenda haki ni haki. Msanii anaenda kufanya show ndio mwenye, ndio msanii mkubwa.
Okay.
Kwani wewe ulishaambiwa? Hebu haya twende sasa kiuhalisia, wewe hapo ulipo.
Naam.
Twende sasa, wewe hapo ulipo nikuulize kitu. Sawa, umeenda kupiga picha na kina Stop Dog Dog wa kina nani wa kina nani? Je, ulisha kupiga picha na H Baba?
Mimi.
Ah ah. Msanii wako kaenda kupiga picha na kina Stop Dog Dog, kwa hiyo wale ni cheap, mimi ni ghali kwa sababu mimi sina picha naye.
Okay.
Umenisoma?
Okay.
Wale ni cheap, mimi ni ghali kwa sababu mimi sina picha naye. Na niko Mwanza, Mwanza tu da sio mbali, lakini hawezi kuja sasa naenda kupiga picha na H Baba. Hawezi kupata sio picha sababu sipigagi picha ovyo, kwa sababu wale waliowapata ni cheap, ndio maana kapiga nao picha.
Hadi Wiz Khalifa, hadi Wiz Khalifa.
Wewe unaona picha yangu mimi na yeye picha, wewe uliona wapi?
Kwa hiyo Hechi unataka kumaanisha Akon ni msanii mdogo?
Wewe Akon kamuulize Mayunga, Mayunga ameishi na Akon, sio kupiga picha. Mbona muongee ukweli? Unamjua Mayunga?
Namfahamu.
Hajaishi kwenye nyumba ya Akon
Na akatoa nyimbo naye pia.
na akatoa na nyimbo na Akon.
Yeah.
Sasa Akon ni nani? Sasa zama zina zama zake mzee.
Amepiga picha na Wiz Khalifa. Unataka kuniambia Wiz Khalifa,
Taja mwingine, taja mwingine.
Wiz Khalifa ise msanii mkubwa sana.
Wiz Khalifa yule aliyepiga picha na ndugu yetu kabisa tena hapa aitwa Wakazi. Tena alikuwa mshikaji wake kabisa.
Ha?
Mbona hakupiga kelele? Mbona mkusema chochote? Kupiga picha na H Baba ndio kazi. Yaani kazi ni pale kupiga picha na H Baba ndio kazi sasa hivi. Msanii hapa kwenye kupiga naye picha sasa hivi ni H Baba tu. Yaani wewe nenda Ulaya kapiga nao picha, ila ukirudi hapa kupiga picha na H Baba itakuwa kazi ngumu.
Na ni waga haumpati kirahisi.
Ha, sipigaji picha ovyo mimi. Na yani mimi picha zangu ni adimu, labda aje shabiki nitapiga naye picha. Lakini kuna baadhi ya wasanii kupiga picha na mimi sasa hivi ilikuwa shida sana, kwa sababu nishakuwa expert kwa swala la picha. Nishajua kuna wasanii wanachukuliwa cheap kwa sababu ya kupiga picha ovyo. Mimi sipigi picha tena.
By the way,
Na hata yeye picha yangu mimi na yeye haipo. Kwa hiyo angeanza kupiga picha kwanza na mimi, alafu baadaye akaenda kupiga picha na wale wengine. Angekuwa ametisha zaidi.
sa
Lakini sababu picha yangu yenyewe hana, na mimi ni msanii mwenzetu kutoka Tanzania. Wala Ulaya waliofeli ndugu yangu.
Hechi nataka namalizia maswali mawili ya mwisho Hechi.
Bana
Nilikusikia uliposti kupitia Insta yako ukazungumzia lile sakata la Lina kusema kwamba Harmonize alikuwa anamtaka na ukasema upande wa pili watafanya naye interview. Unaweza ukaniambia kulikuwa kuna siri gani hapo katikati mpaka mambo yote hayo yakatokea?
Uliona nini na nini hapo?
Mimi nilichoona ni Lina kuposti kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kimapenzi na interview ambayo imefanywa na Wasafi TV.
Sawa. Mimi nachoweza tu kuambia Lina ni mtu mzima. Yeye kwenye mambo ya mahusiano yake kwanza sisi hataki kujua.
Yeah.
Sababu sisi hayatuhusu. Yeye ni mtu mzima, anajua siri yake yeye na ndugu yake wanajuana wao na siri yeye anaijua moyoni, anajua ukweli. Aongee ukweli. Aongee ukweli. Moyoni na siri yake anaijua. Yule ni rafiki yake wa aje.
Okay.
Aongee ukweli. Sio kwa nia kwenda kumchafua mtu au ishapitwa na wakati, au sio nia ya kutafuta chance upande wa pili ili wakutetee watu wakuone wewe ni mwema. Hapana. Ila ni mwanamuziki mzuri, mimi mwenyewe namheshimu. Alikuwa shemeji yangu kwa 7 namheshimu. Ni mwanadada anaimba vizuri. Alikuja THT pale, alipokelewa vizuri. Mimi naamini kwenye kipaji chake, ana uwezo na anajua. Haya na hizi skendo hizi za kutaka kwenda kumwambia fulani ananitongoza, wewe utongozwe sasa hivi wewe. Yaani wewe sasa hivi sasa ndio utongozwe kweli? Hem, tuongee ukweli. Sasa hivi kuna muda wa mwanaume anaenda kutongoza kweli mwanamke? Tuongee ukweli kiuhalisia. Huo muda upo?
Haupo huo muda.
Tusipende kudanganyana, sisi wote ni watu wazima.
Okay.
Awe makini tu, afanye kazi yake vizuri, kazi zake ndio mashabiki wanataka, wanamheshimu kupitia kazi. Wasimdanganye basi. Na mheshimu dada yangu Lina, fanya mziki dada yangu.
Asante.
Fanya game, wewe ni mkali na kuaminia. Chana hivyo vitu.
Asante sana Bwana Hechi. Mimi nafikiri nitakufuata huko huko ulipo.
Mimi sasa hivi niko njiani hapa, nimepanda bodaboda, niko njiani hapa nakuja da, nakuja da.
Unaenda wapi?
Na hali mbaya, nimepanda bodaboda nakuja da, na hali mbaya.
Bana, karibu sana.
Naomba awaonyeshe jamani hivyo vitu vya 2021 kuvione. Mimi mwenyewe mshamba nataka nijue.
Ndo, no.
Rolls Royce inawekewa mti nyuma, inawekewa mbao, ishuke chini.
Karibu sana da H Baba.
Alafu kwa nini wanaoshushaga gari ni hao hao? Kwa nini wanaoshusha gari ni kampuni hiyo hiyo?
Sasa ndo kampuni ambayo ameingia, yani anafanya nayo kazi, kwa hiyo ni kampuni nzuri pia.
Huo ni uongo, hamna kampuni ya kufanya nao kazi kwa sababu yani makubaliano huwa ni ya kutoa gari. Ukishatoa gari makubaliano yameisha. Kwa nini watuonyeshi bandarini? Mimi nataka nione bandarini hiyo gari, hilo container lilikuwa limekaaje na gari ilikuwa imekaaje bandarini. Watuonyeshe na kule ilikotoka, watuonyeshe ilianzaje hiyo gari. Tumemaliza. Mbona tunatishana tishana afu ila nimeona sehemu jamani, hebu amwache kidogo jamani. Unaona sehemu wanasema ile gari ni fake jamani. Msifanye hivyo jamani. Gari ni gari tu. Kama ikiwa fake basi itakuwa na bei rahisi sana. Nadhani hata haitazidi hata sasa milioni 10.
Eh?
Kama ikiwa fake.
Milioni bwana. H
Abe. Na
milioni 10.
nimesema kama kikiwa fake, sababu fake ni fake. Sababu kama mimi nikiwa na bodaboda yangu ambayo ni original, hawezi kunifikia sababu kitu ni fake tu mzee.
Mm.
Hata ununue gari inawezekana umepigwa. Kama ni original mimi nampongeza, kama ni fake pole yake. Lakini tutapata habari kamili ndani ya siku mbili tatu.
Asante bwana, tutakurudia.
Nirudishe mpira kwa Mwijaku, Mwijaku. Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku na kurudisha mpira wewe yangu. Salamu kutoka Mwanza. Tupe taarifa zinazoendelea kwa kama DC. Huko kinachoendelea. Amkeni, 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 amkeni. Feki, feki. Sio mimi. Tutamuiza Mwijaku.
Asante sana H Baba. Bana, nashukuru sana H kwa time yako.
Tuko pamoja ndugu zangu. Mimi napenda jamani, napenda jamani wasanii wapate mafanikio wote. Wote.
Wote wanunue Rolls Royce.
Rolls Royce sio gari ya ndoto ya kila mtu. Kama mimi siipendi hiyo gari. Na sijawahi kuipenda. Yaani maisha yangu yote.
We sasa H, wewe una ushikaji na Hamo, labda Hamo yeye ndoto yake ni gari ya aina gani?
Kama sio mtu wa magari. Yaani mjomba, ngoja nikwambie, kuna mtu anawaza magari, kuna mtu anawaza majumba. Kwa mfano mimi, sema tu ni umaskini tu, sina tu hela za kutosha, ila mimi napenda sana majumba, napenda nyumba.
Mm. Mm. Okay.
Na kuna mtu anapenda magari. Yaani yeye yuko radhi hata alale nje lakini awe na gari.
Okay.
Hao wapo, yaani yuko radhi alale nje lakini awe na gari. Hao wapo na tunawajua. Lakini mimi binafsi
Mm. Mm.
ni bora niwe na nyumba kuliko kuwa na gari.
Asante sana.
Mimi binafsi.
Okay.
Kwao nimechunguza wasanii wengi wanapenda sana ni bora awe na gari yaani kuliko kuwa na nyumba. Hao ni wengi, lakini mimi kwa sababu nimefulia jamani na hali mbaya jamani.
Mm. Mm.
Hebu mwambie basi wanichangie changie basi hata sasa ninunue kivisi inanitosha. Natembea sana kwa mguu jamani. Amnionee huruma.
Tunakuonea huruma sana eti.
Waambie naonee huruma jamani. Natembea sana kwa mguu nimechoka. Wanatafuta hata tu kaviti jamani.
Kabei rahisi.
Mashabiki wajichange jamani. Hali ni tete jamani. Mimi hata kaviti tu kananitosha.
Brother H.
Bwana tuko pamoja.
Asante sana.